Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Okay, leo tuko na B Classic yani. B Classic, naona umekaa kwenye ala za muziki. Ala gani ya muziki ambayo wewe unajua kuitumia?
Napenda kutumia nani? Kutumia piano
Unajua kuipiga?
kiasi, sio sana vile, but najua kupiga chord kadhaa. Mimi napenda music sana, so kama unapenda muziki lazima ulearn vitu vingi.
Okay, so katika wasanii ambao umefanya nao kazi, msanii gani ambao ulienjoy zaidi kufanya naye kazi?
Unajua kila msanii mwenye unakutana naye na kufanya kazi, mnapofanya kazi nyie wote mna enjoy na mnakuwa kwenye vibe, umeona? Naweza sema wasanii wote nimeenjoy kufanya nao kazi, kama sister yangu Nadia, Mario na wasanii wengine tofauti.
Okay.
Arrow Bwoy kwanza, Big Brother.
Nadia, umemtaja Nadia. Kuna wakati ambapo Nadia alihojiwa na akasema kwamba hatawahi kufanya na wewe kolabo tena kwa sababu mlionana na haukumsalimia.
Yeah.
Akasema hiyo kitu hata akapewa milioni, hata ukampatia milioni hawezi tena kufanya naye kazi tena. Hii aliongea kwenye runinga moja na akasema kwamba hawezi kufanya naye kazi tena. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Acha niliweke wazi hilo jambo. Kama unavyoniona mimi sioni kama mimi ninakuaga na kiburi, mimi sina kiburi. Alafu kitu kingine, sisi ni binadamu, umeona? Na kama Nadia, kama kuna mahali mimi nishaimkoseaga, kwanza ni muombe radhi, umeona? Nakumbuka pia mimi nilikuwa napitia pitia katika, mimi ni mtu napendaga sana kuingia online kusearch ma interview wasanii wenye wamefanya. Nikakutana na hiyo kitu, nikaona Nadia ameongea hivyo, but mimi iliniuma sana juu nilifikiria yani ni kitu siwezi fanya hivyo, umeona?
Aha. Tukio ni gani? What happened? Nini ambayo ilipelekea mpaka aseme kwamba mlikutana naye mahali licha kwamba mmefanya naye kazi pamoja haukumsalimia?
Tukio lile
Ilikuwa ni wapi hapo?
ilikuwa ni event imefanyika Taita Taveta County. Kwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa naenda kuperform Taita Taveta County. So mimi nakumbuka nikifika, mwenye alikuwa amehost hiyo event aliniambia Nadia anakuja ana perform anaondoka. Umeona? So mimi akili yangu kabisa nikakuaga najua tu Nadia akiingia stage ana perform akiondoka zake. Sio eti atakuwa hapo tena. Umeona? So mimi kama msanii nilipanda stage pale, nimeperform, nimemaliza. Mtu wa kwanza kabisa kuona mbele yangu alikuwa ni Tuva. Umeona? So mimi macho yangu kabisa alikuwa ameangalia Tuva. Sikuwa na expect kama Nadia anaweza kuwa hapo pembeni. Na kama nilimpita ni si eti nina kiburi eti nilikataa kumsalimia. Juu mimi sina beef na Nadia. Nadia ni dadangu, yeye ndo mtu wa kwanza kunipea collab Kenya na tukafanya ngoma ikaenda fresh na tukasapotiana penye tunaweza, umeona? So mi kwanza kabisa ni Nadia naomba anielewe tu. Sio eti mimi nilimpita kimadharau eti niko na madharau eti sijui nini. Mimi siko hivyo.
Nini kilitokea? Kwa sababu alikuwa amekaa Nadia na Meja.
Chenye kilitokea pale, mimi akili yangu nilikuwa najua Nadia ameenda, ameondoka.
Aha. Aha.
Juu mwenye alikuwa amehost event alikuwa amesema Nadia anakuja ana perform tu na anatoka anaenda. Na Nadia akiperform mimi nilikuwa ndani. Nilikuwa namwangalia kwa gorofa tu hivi na alitoka tu stage akiingia hivi.
Aha.
Na so sikujua kama Nadia alikuwa hapo.
Aha.
Na sasa baadaye
Haukuweza kuona sura yake ukajua kwamba huyu ni Nadia amekaa hapa kando?
wallahi nakwambia mbele za Mwenyezi Mungu sikumuona Nadia. Mimi nilienda hadi direct, ni mtu wa kwanza niliona mbele yangu mwenye alikuwa amekaa ni wewe, na wewe ulikuwa umenyoshia mkono.
Aha.
Umeona? So nilipokuwa nimenyoshwa mkono mimi nikasema acha niende nikae pale vile. Baadaye manager yangu ananiambia Nadia alikuangalia, mbona hujamgotea? Nikamwambia manager, mimi sikufichi sijamuona Nadia. Kama ningekuwa nimemuona nisingempita, umeona? Juu mimi hata manager wa Nadia mimi nilikuwa tunaongeaga naye sana. Mimi sina hiyo roho bro eti ya kupita mtu bila kumuongelesha. Mimi nasalimianga mtu yoyote, hata mashabiki wenyewe wanajua nakutananga tu na mtu from nowhere anamsalimia. Mimi sina kiburi.
Okay.
Umeona? Mimi ni mtu simple tu, naendelea tu na maisha yangu na sinanga eti naweza wekea mtu beef. Hata kama nimekosana na wewe bro, tutaongea tu fresh na maisha yataendelea.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kitu ambacho ungependa kumwambia Nandy kama anacheki hii, ungependa Nadia, ungependa kumwambia nini?
Chenye mimi naweza kumwambia Nadia ni sister yangu na kama nilimpita bila kumgotea anisamee. Mimi ni binadamu pia. Labda akili yangu ilikuwa inafikiria vitu vingi, na pia nilivyokuwa nimeambiwa mara ya kwanza mind yangu ilikuwa najua Nadia amesha perform na ameondoka. Japokuwa huko ni kwetu, umeona? So mimi chenye akili yangu kabisa ilikuwa najua Nadia ameondoka, sikuwa najua Nadia yuko hapo. Mtu mimi naweza sema mbele za Mwenyezi Mungu nilimuona akiperform ni Okonko, na mimi nilikuwa na watch show ya Okonko akiperform. But hizo show ya Nadia akiperform mimi nilikuwa ndani, nakumbuka kitu kama hiyo.
Okay.
So anisamee, mimi ni mdogo wake, na kama kuna kitu kilitokea yani anisamee tu, sio eti kwa kupenda kwangu eti naweza muona mtu hivi nimpite.
Aha.
Mimi sio eti Sina hiyo roho ya kufikia mahali, kwani nimekuwa star vipi mpaka nimpite NADIA bila kumsalimia? Hakuna ustar wote yenye niko nao. Mimi ni mtu wa kawaida tu. So NADIA ni sister yangu, naomba nisamehe, mimi ni msanii mwenzake. Aniwie radhi tu, si eti nilifanya kwa kupenda. Nilipita tu bahati mbaya, sikuwa nimemuona na mimi nilikuwa najua ameondoka. So anisamehe.
Okay.
Yeah.